Hesabu gharama suti zimekwenda, hesabu gharama bakuli na sahani, hesabu gharama nyumba amechoma, hesabu gharama nyumba amechoma. Asi.
Mwanamke mrembo huyo,
Mwanamke murembo choke,
mwanamke mrembo huyo,
mwanamke murembo choke, mwanamke murembo nyumbani ni sinema, mwanamke murembo yule ni wa muda, mwanamke murembo huyo gharama tupu, mwanamke murembo huyo gharama tupu. Oh.
mwanamke mrembo huyo,
Mwanamke murembo choke,
mwanamke mrembo huyo,
mwanamke murembo choke, mwanamke murembo ndugu tazama, mwanamke murembo ndugu si mchezo, mwanamke murembo chunga ni hatari, mwanamke murembo chunga ni hatari. Ai.
mwanamke mrembo huyo,
Mwanamke murembo choke,
mwanamke mrembo huyo,
mwanamke murembo choke, mwanamke murembo ndugu tazama, mwanamke murembo ndugu si mchezo, mwanamke murembo chunga ni hatari, mwanamke murembo chunga ni hatari. Ai. Mwanamke akiwa mang'aa rudisha kwao, mwanamke akiwa mang'aa fukuza ende,
kuleta gharama aye,
kuleta gharama aya,
kuleta gharama aye.
kuleta gharama ya, ameleta gharama punda amepiga bei, ameleta gharama punda amepiga bei. Wa
Mwanamke mrembo ni bure sana na tena ni hasara. Ukioa mwanamke akiwa mrembo, ndugu yangu, utapata hasara tu, kwa sababu kila kitu anatamani. Ukileta ng'ombe nyumbani, urudi kazini akute imepigwa bei, hata kuku, mbwa zote anahama nazo. Kwa hivyo ndugu yangu, mwanamke mrembo usimtamani kamwe.
Yes, mwanamke mrembo, eh? Eti mwanamke akiwa mang'aa rudisha kwao. Mimi sijasema hivyo, ni Kakai Kilonzo amesema eti mwanamke mang'aa rudisha kwao. Na mwanaume mang'aa unarudisha wapi, eh? Kama mwanamke mang'aa unarudisha kwao na mama mang'aa unarudisha kwao na mzee mang'aa unarudisha wapi? By the way, if men were women, eh? If men were women, kama wanaume wangekuwa wamama, si hii dunia ingekuwa na watoto wengi sana. I think hata ndio Mungu alisema wamama ndio wazae, wanaume can really give birth, eh? Ai, wanaume wanaweza jaza hii dunia, eh? Hao watu hiyo kazi wala la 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 la. Eti Kenya hapa, eti men could be the people with the maternity power, eh? Hii Kenya hatungekuwa eti 60 million sahi. Sahi tungekuwa tuna hit 1 billion hii Kenya, eh? Men can really give birth. So if mwanamke mang'aa unarudisha kwao na mwanaume mang'aa unapeleka wapi? Na huyu mwanaume mang'aa anaitwa nani? Tuko na sherehe za kufunga mwaka, Katika tu sehemu nyingi katika taifa la Kenya, katika makanisa, katika maeneo ya burudani, katika maboma, kila mahali. So mimi sitaki niharibu mood za watu, tunataka tu kuangalia tu Hapa Kule News inasema aje, lakini kwa mtazamo wa kisiasa Hapa Kule News, tunachambua tu Hapa Kule News katika mtazamo wa political economy. Hiyo yenye unasema leo, hiyo yenye unafanya leo, kisiasa ina contribute kivipi na kiuchumi inatujenga kivipi? Katika upeo wa siasa, ni upeo wa siasa special, being the last upeo wa siasa katika mwaka huu, being our last upeo wa siasa, tumeifanya mapema na tunaifanya namna ingine. Tushafunga ile chapter ya the making of the year 2025 politically and economically, political economy. Sasa tunataka kuangalia tu yanayojiri katika taifa la Kenya katika mtazamo huo. Na pia Mungu ametubariki tu katika mambo tu kadhaa wa kadhaa, so lazima pia tuseme ni asante. Kwa sababu Mwenyezi Mungu tu ametubariki kwa njia tu nyingi sana, so lazima tuseme ni asante. Siku ya Sunday ama siku ya Krismasi, Energy CS Opiyo Wandayi akiwa kule Bondo katika mkutano moja na kiongozi wa chama cha ODM Dr. Oburu Oginga alisema ya kwamba mambo ya negotiation na chama tawala cha UDA ama Kenya Kwanza huko baadaye, hapana, start now. Wandayi alisema ODM should begin early negotiations with President Ruto ahead of 2027. Start now. Mambo ya kungojea ngojea, daktari huyu intellectual alisema ya kwana hapana, start now, anza mapema, mapema ndio best.
I want to say that we are indeed grateful to God for giving us this chance to pray again together on this Christmas Day. As has been said by speakers before me, this is the first Christmas we are celebrating without Baba. And I also want to use this platform to acknowledge the immense impact Baba had on our lives as individuals and collectively. One thing that I must say from here is that of all the things that Baba did, one thing stands out. That is mentorship. Baba was able to mentor all of us, and many of us wouldn't have reached where we have reached without his mentorship. And that's a challenge to those of us who have been left behind. What can we do to mentor others that they also come up? Yeah, people like, well, the forgot. Yes. People like, yes, and many others. So that we also do something that will remain as some legacy in future once we are gone. Because we are also going anyway. Third is matters development. Again, I want to adopt Entirely what Adani has said. We are on course as a government. On matters of electricity and energy generally, we are on course in this county. The government has allocated close to 2 billion shillings this financial year alone for purposes of connecting electricity to people. I am aware that there are so many households and homes which are still in darkness. And that's why we are there as government. We are focused on ensuring that electricity reaches every corner of the county and every corner of the country. Martha's 10-point agenda, I also agree with you, Honorable Atandi, that we are on course in terms of its implementation. Second last, allow me to thank the party leader for steering this party and leading us properly since he was elevated that position. It is not an easy thing leading people, and also leading politicians. Let us thank him for the stewardship he has demonstrated for the short time he has been in that position. What we need as a people, indeed, as a country, is unity of purpose and respect for institutions. You know, these days, Vicar, I don't talk much politics because as a member of the executive, I concentrate more on service delivery. But allow me, because you know, for a long time I was a senior official of ODM. For close to 10 years, I was the secretary for political affairs, ODM, sitting on the central committee. So I have a moral duty to educate our people. One, the party constitution, the ODM constitution, for those of you who haven't read it, and I am sure many of you haven't read it, including top officials, the ODM constitution is quite unambiguous, it's very clear in terms of the duties of the party leader. And therefore we must bear that in mind, because I have seen of late attempts of undermining the authority of the party leader, which is not proper. On this matter of negotiations, the coalition building, the party, the ODM constitution, under Article 16, sub-article 1 F, read together with Article 16, sub-article 1D, vests that authority and mandate solely on the party leader. He is the one who is supposed to lead the party and its members in negotiations towards forming coalitions. That is his duty. And a purposive interpretation of that clause tells me, as a lawyer, that he does not need to share that mandate with anybody. What is required of him is to lead the party and its members in negotiating with anybody, with any political party, in towards forming coalitions, either pre or post elections. Daktari, once you have made a decision to go one particular way in terms of coalition making, you only have to report to NEC, the National Executive Committee, to validate it. That's all. That's all. No authority, no other person is supposed to come in between. And therefore, if we respect that, we shall have more tranquility and unity moving forward. Because we need it. And finally, as I conclude, Daktari, I agree. You've said that these negotiations, this coalition building should happen earlier. I agree with you. We can't wait for 2027. It must be done earlier. When you were at my home the other day, you indicated maybe June next year. Me, I would suggest, Daktari, with all humility, let it be around March that we are done with these issues. And we move forward knowing that we are supporting President William Ruto for his re-election as an ODM and as people of this region. But I say, maybe come on. First and foremost, I want to say that
Huyo ni Opiyo Wandayi, waziri wa kawi pale, akisema ya kwamba negotiation ya chama cha ODM na chama tawala cha UDA ama coalition ya Kenya Kwanza iwe as early as possible, si mambo ya eti we are having an agreement to work with UDA mpaka 2027, ikifika hapo eti tuta negotiate tena, eti mapema ndio best, ndio Bwana Wandayi alikuwa anasema pale. Archbishop Kivuva wa Archdiocese of Mombasa wa kanisa Katoliki pia amesema kwamba hapo siku ya Krismasi, stop using government projects to enrich yourselves and fund political campaigns. Urges Mombasa. Hii ni vile Archbishop wa Mombasa alikuwa amesema. Calling out politicians for exploiting public resources.
Ni za ajabu ajabu na za kutisha, kwa sababu nyingine zake zimemaliza familia mbili tatu, na watu wanabakia mahospitalini wameungua, wengine wame majeraha mabaya. Tunakumbushwa ni na wakati pia wa kuwa waangalifu tunalofanya lolote lile. Kwa hayo machache, niwapendee na niwatakie heri na baraka ya Krismasi na pia heri na baraka ya mwaka mpya 2026 ambayo haiko mbali. A Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. In fact, Krismasi ni sikukuu ya familia. Baba wewe, mama wewe, watoto nyinyi, kuunganika pamoja, na watu wanatoka mbali mbali. Na nimeona hata wameongeza SGR nyingine moja, kwamba wengi wanakuja Mombasa, lakini wanaenda kifamilia, kwamba familia hii ndio msingi wa taifa, familia hii ndio msingi wa nchi yetu, kwamba kama wanavyosema kina baba wetu, a good family, a good church, good church, good family, kwamba tunalenga kuiga maadili ya familia hii ya kwetu ya kuzaliwa ya Yusufu, Maria na mtoto Yesu, kwamba Mungu aliona ni vema aje katika namna hiyo. Kumbe tunaposherehekea sikukuu hii pia ni njia ya kujikumbusha tunapaswa kuwa familia takatifu, familia inayomcha Mungu, familia inayoenenda kulingana na maombi na matarajio ya Mungu. Yusufu alipokuwa na hofu na mashaka, ilibidi yule malaika pia amjie amwambie Yusufu, usiwe na hofu, unalofikiria silo, kwamba mama huyu amekuasi au mama huyu ameenda kando ya mipango yenu. Alimwambia Yusufu, usiwe na hofu, kwamba mara kwa mara katika nyumba ukuweza kutokea mama na baba wamekosana, wanadhaniana au kunafikirianwa, kwamba tuwe na uaminifu katika familia zetu. Ni wakati pia ambapo watu wanapeana zawadi. Leo nimepata wageni kadha wa kadha wakija nyumbani kwangu, wengine wameniletea soda, wengine wameniletea keki, wengine wameniletea kama nyie watu wana habari kupata habari, na hata nimeonjesha keki, msikatae kusema kwamba keki ni njia moja ya kula pamoja, kusherehekea pamoja na kufurahi. Kwa hivyo kipindi kama hiki chetu ambacho ni cha dunia nzima, sio tu sisi, ni kwamba tu jua linatua nyakati mbalimbali. Kuna mahali ambapo kwa mfano tukiongelea sasa ni mchana kidogo, sehemu za Australia tayari washasherehekea, sisi bado tuko katikati, Ulaya bado wamelala na ndio wanaamka amka. Kumbe tunaalikwa tuamkie siku ambao tunaandamana na Maria na Yusufu wakielekea Bethlehem. Mtoto huyu alizaliwa sehemu inaitwa Bethlehem, ambao ni mji mmoja katika mji wa kule nchi takatifu ama Holy Land, na inaeleweka kwamba ilitangazwa watu waenda wakaandikishwe kwao, wakaandikishwe kwa sababu census is important. We are doing it in Kenya now somehow other. Tunataka kujua kura inapigwa, watu wajue ni wangapi, na kila watu walienda kwao, nchi mji wa kwao, wahesabiwe kulingana na familia. Nikiwepo hapa ni kuwahimiza na ninyi Wakristu na ninyi mnaoniona kwamba ni wakati ambao na sisi tuhesabike katika mambo muhimu ya nchi yetu. Kwa mfano, iwe ni wakati wa kupiga kura, tuhusike vijana, tuchukue kura.
Wavulana, familia, tuhimizane ili kwamba yale yanayotuhusu kuhusu mipangilio ya nchi yasikose ile hesabu. Kwa hivyo tunahesabika, tunatajiwa kwamba tujiende, tuenende, tuchukue kura zetu sehemu tunamoishi. Christmas haikosi mengi, mengi mazuri na mengi changamoto. Tunapoendelea na sisi kujiandaa kula na kunywa, tunakumbushwa na maisha ya kawaida kwamba kula na kunywa sio tu sasa tu peke yake, kwamba kula na kunywa ni daima, lakini tule kwa wastani, tunywe kwa wastani, tuishi kwa wastani, kwamba upendo uwe unasambaa. Kuna watu wanaitwa wasafiri, tunawaombea safari njema, tunawaombea usafiri mwema mnaoenda sehemu mbalimbali kuunganika na familia zinginezo, kwamba tunaunganisha familia, tunakula pamoja, tunakunywa pamoja, tukikumbuka Januari haiko mbali. Tuanze mambo ya fee, tuanze mambo ya licenses, ni ya magari, nyingine za biashara. Na uwepo wako katika maisha haya pia natuita tujali wale ambao wanapungukiwa. Kuna maskini kati yetu, kuna watoto yatima, kuna nyumba za watoto ambao hawana wazazi, kuna watoto wa barabarani. Tuwe wepesi wa kujitolea walau kualika au kupeana zawadi kwa watu ambao wana mahitaji makubwa. Pia nyinyi madereva, mimi nikiwa mmoja wao, tunaambiwa tuendeshe magari kwa uangalifu. Majuzi kumetokea ajali ambazo ni za ajabu ajabu na za kutisha, kwa sababu nyingine zake zimemaliza familia mbili tatu, na watu wanabakia mahospitalini wameungua, wengine wame majeraha mabaya. Tunakumbushwa ni na wakati pia wa kuwa waangalifu tunalofanya lolote. Imekuwa ni mtindo kwamba mtu
Safi, balozi huyo ni kiongozi wa dini ya Kikatoliki Kivuva Archbishop akiongea kuhusu mambo ya wanasiasa pale na mambo ya Krismasi yanayojiri kisiasa. Yanayojiri mengine wacha niwajuze tu baada ya muda usiokuwa mrefu. Wacha tuchukue break kidogo, tunarudi.
Lakini muso bilongo oteki nini? Indumanye kane kane mona hietola jarabi sutie. Lakini muso atonyikani jarabi idumanye idumanye kane kane nila sawana Yomi Roger Milaka Afrique Jama kuna yere nyami Jarabi idumanye Kane nila sawana Yomi Roger Milaka Afrique Jama kuna yere nyami.
Chipalo Chikunza, Fede, Onana, Tatao, Mabwa, Omanike, Funde Hekeke, Kono Hebwele, Bagal, Basinge, Roger Mila, Roger Mila, Maka, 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 Maka. Adama, Adama, La Medina, Kadi, Roger Mila, Roger Melodine Ndondo, Hey bana betwa yaya, Ndondo Kabasela, Chipalo Chikunza Kunzu, Hey, Omanibik, Kunde, Fede, Maka, Maka, Hey mwana maluma, Maka. Poli, Popo, Poli, Popo, Poli, Popolipo. Souza, Nasuza, wa Bonfils. Chantal, déconcentre-moi. Centre. Hanyewa, Hanyewa, Hankanye, Hankanye, Lokasa ya Mongo, Viens la feuille, Lititi, Idumanye Kane, Kane Nila Sawana, Yomi Roger Mila Afrique, Jamakuna Yere Nyami, Jarabi Idumanye, Beligo, Poli Popo, Chantal, Bonfils, sont les témoins. Déconcentre-moi, déconcentre-moi chérie, déconcentre-moi. Barlavé Mavungo, Mavungo, Kande, Akine Muso, Chantal, Sanfe, Pinto, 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 lui-même, Pajena, Majena, Ali Baba Son, Katona, Nespa Mola.
Ah, Petit Nodi Mataba, Mataba, Sakangandu. Oki yango, tozongi na esika yango. Yo fugase binaka malembe, yo mangasa binaka malembe, soko moni otuna bana moke. Kelele, kelele, mama mapasa, yeah. Kelele, kelele, mama mapasa, yeah. Kelele, mama mapasa, yeah. Mama Eleni, Mama Leni, Mama Leni ya Pele Monderto.
Mwasa multisystème okoloba bien ke mami wapi bia bia tobota na yo bana ye vraiment ndenge nalingaki ezalaki mokano ya bankoko. À quoi tu penses destin komama bongo tala lumière nga napesi yo ya solo Nzambe apesanga yo ezali parfois bandoto nalotaka na butu nasengi olimbolanga ye yebanga nalingi yo mokili esanza peni nga naponise yo du rêveur de ne plus rêver, dialétis de ne plus jouer. Mon fils liboso ya kosilika bia talisa chance ya libala na yo e. Dis à la rivière de ne plus couler, mais ne dis pas mon cœur de ne plus t'aimer.
Bia mpona lingi yo boni okomi kopesanga pasi ya liwa.
Yoka banjelu Niboma Jefa
Okanaki ngai ye tobalana na yo, ozongisanga na susi ya bomwana bia.
mawa trop.
Satana nini apesi yo losambo, osambela ngai esakola ya mawa.
Oyo mingongo gu.
Molimo mpe mabanzo ekolandalanda yo, Seigneur ngai nakolela.
Mon père s'appelle Antoine Bialukaba et ma mère Mbongi Madeleine. Amanda, ma fille. Anga naleli yo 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 bie. Anga naleli ntimba madilu ye adie defe bofe. Anga naleli yo Felifati yo fugase. Anga naleli Jordan anga Johnny Lukombo Carlos. Liboso ya kosilika na ngai otomongo ye engambe. Dia la rivière de ne plus couler, maman. Ah. Liboso ya kosilika na ngai Jobakali ye Jésus de Londres. Dia Kadhafi de me pardonner. Naleli yo. Anga naleli yo Pacheli ye Silko Shabani ye. Anga naleli nzalaka ye Majase Paka Paka ye. Blaise Bialou yo mwana liboso sois sage. Oka Magali la petite. Engambe do Simaro Masia ye Semeki Jeanne na Zurich Alvaro Mwanza Mario Kiala na Luanda Taye na ngai ye mabele na ngai motema ntango elingaka yokanga mawa amour ekomaka na final ebelisaka moto parfois liwa e to edérange vi na yo batela bana kobebisa te yoyoyo shile na ngai ye Jean-Paul Suarez Nzongo Faustino Teddy Kinsala molimo soki eboyi ya solo eboyi kolimbisa moto ezali kobosana likambo te na bolingo joski ye esengaka tubela mpo nini Nzambe asalango kolinga mama.
Safi balozi, Dolose, tuko Krismasi, hatutaki tufinye mtu, mi sitaki nifinye mtu, tunaendelea tu hapa vizuri, tunayojiri tukikula ngoma zetu tu pole pole katika upeo wa siasa, inaitwa special edition, upeo wa siasa special edition yenye leo imekuja mapema mapema. Na umejua hapo jana hakukuwa na magazeti. Si unajua hivyo balozi, eh? Hapo jana hakukuwa na magazeti. Sasa wenye wanazoea kusoma magazeti, lazima ungeenda tu katika njia zako ya mitandao. Watu walirely jana kwa mitandao kwa kusoma gazeti. There was no printed newspapers in Kenya on yesterday. Yesterday there were no printed papers, being Boxing Day, because ni major public holiday, kufuata Christmas imefuatana hivi. Umejua na ni family day, Christmas ni family. Sasa jana watu wanafungua maboxes, na umejua unakuta mpaka editor, jua, hapo watu wanaruhusiwa, watu walikula tu mali vizuri bwana. Umejua ni Merry, Merry, Merry. Umejua hii Merry si M-A-R-Y, ni Merry ya M-E-R-R-Y, yani happiness, yani Merry Christmas. Twende twende. Sasa unakuta ya kwamba hapo juzi mtu alikula maji ile ya maji ile ingine, maji ile ingine. So editor, wewe hatutaki maneno. We, watu waone TV na waone mitandao na wasikize redio yetu 89.2 FM na watuone katika mitandao 89.2 FM. So newsrooms zilienda dry, eh? Na printing press zilikuwa silent, eh? Imenyamaza. Mashini ya printing press ya magazeti ilinyamaza, eh? Na watendakazi ama wafanyikazi katika hizo jarida za kuchapishwa walikuwa na break, 24 hour break, siku mbili, one full day wa relax usiku na mchana. Hii pia ilipea staff katika magazeti, wawe editors, wawe printers, wawe distributors, walikuwa na hiyo siku ya kubreak tu, na mambo ya production na distribution chain ilikuwa collapsed, ndio watu wafurahie kuzaliwa kwake Mwokozi Yesu Kristo, the Prince of Peace, kiongozi na mfalme wa ulimwengu wote. Mambo ilikuwa furaha aje. Na hapo jana pia gavana wa Mombasa alisema hivi. Gavana wa wapi? Wa Mombasa. Msituchezee na chama. Alisema msilete mchezo kwa chama. Unajua ni chama cha gani? Chama cha ODM, ha? Alisema we will not allow our party, ODM party, to be weakened from within. Kumbe kuna mamoles within, eh? Alisema hivi. Kwa kudokeza tu kidogo tu tukiendelea.
Nguoni mwako. Wale ambao kwamba ni kupe wanaona ya kuwa watatunyonya damu waimalize ODM wakati wako ndani, mimi nawaambia mutaanguka nyinyi, kwa sababu sisi tuko na damu ya watu. Watu wametuambia hakuna tena kukaa katika opposition. Raila Amolo Odinga hakufariki ili ODM iende kuwa katika opposition milele na milele. Wala watu wa Mombasa na wana ODM sio suluhisho letu ya kuwa tuwe katika opposition milele na milele. Unajua kuna sekta moja hawana ajenda. Ajenda ya kwanza, ya pili, ukabila. Ajenda.
Hivyo ndio vile gavana aliongea pale, eti upinzani hapana, imetosha. Kuna ndege hapa, kuna taxi inaitwa Flying Taxi, Na aliyekuwa gavana wa Nairobi Bwana Mike Sonko alijaribu kuiendesha, na mi sioni kama hii ilikuwa safe na Sonko. Hiyo kitu ilienda angani mpaka hapa, then ikafanya hivi. Naona Sonko hata amevaa helmet. Former governor, Nairobi Governor Mike Sonko tries Kenya's first flying taxi. First flying taxi, which is yet to be done. Eh? Sonko usijaribu hizi mambo kama hiyo. Hii security features zake are not in place. So hata hii kukua over ambitious pia ni very dangerous. Na hiyo over ambition pia umejua inaelekea hata kwa vyakula. Kuna hata mtu hii Krismasi amelewa ya kupindukia. Naona tu kuna picha ilikuwa inaitwa preliminary reports by December 25th before saa 6 hapo. Bloggers walikuwa wameanza kutuma picha zinaitwa preliminary photos. Mwanadada amelewa wa kupindukia, jamaa anapiga ma backtrack hapo kwa shamba, ametoka kwa njia campus, amelose, watu tu wamelala chini, wengine wameenda short call on themselves, yani wamejisusulia. Mtu umejisusulia. That's being over ambitious. Eh? That's being over ambitious. Hata kwa chakula hapa kuna mtu hata alikula ya kupindukia usiku wa 25th hakulala vizuri. Hakulala vizuri kwa sababu tumbo iliharibika, ni masafa kwa choo mpaka asubuhi. That's being over ambitious. So Sonko pia kuendesha hii taxi at this stage, na ni mtu ya kaliba yake, that's being over ambitious. Huh? Hii taxi hapana. Ilikuwa hivi. Hii mambo ya taxi hata kama ni flying. We balozi, wacha nikuchezee hiyo kitu tena. Unasikia kama ni safe? Mpaka yeye mwenyewe anasema nini mbaya. Wengine wanamwachia, wanamwambia wachia hapo. Wachia hapo. Spika Wetangula hapo jana alisema ya kwamba he opened up about his last private meeting with the late Cyrus Jirongo. Unajua walikuwa wanabujika bujika mastarehe pale, then that same night Jirongo akaaga dunia.
Siku ya Jamhuri, rafiki yangu Jirongo alikuwa amenipigia simu nikiwa Uganda tarehe 9, tarehe 10 kwa michezo ya bunge. Kumaliza Jamhuri nikampigia nikamwambia, Cyrus, ulikuwa unanitafuta, kuja tuongee. Akakuja tukaongea, akaniambia mwaka huu ukianza mama yako alikufa, na mnajua mama yangu Ann Navakhwana alikufa. Kasema, ndugu yangu, nilikuja huko lakini watu walikuwa wengi zaidi, sikuweza hata kukufikia. Na sasa umepoteza ndugu yako mkubwa mwalimu, na yeye pia ni rafiki yangu. Wakati huu vile umeniambia mtazika tarehe 19 mwezi huu, nitakuja tarehe 18 tulale pamoja, ili tarehe 19 tumzike, ndio turudi Nairobi. Tukaketi pamoja kutoka saa 2 jioni na Mbaluya mwingine anaitwa Redman Malala na jenerali mwingine anaitwa General Tuwei wa Athletics Kenya. Kutoka saa 2:30 ilipofika saa 3 tulikuwa tumepoteza mbunge moja kutoka Mazeras, Pwani. Nikamwambia Cyrus, mimi kesho naenda Mazeras. Nimemwambia mbunge wenu Nabii, kuja unisindikize tuende kuzika mbunge huyu anaitwa Dena. Saa 3:30 mimi nikawacha. Asubuhi Nasikia habari Jirongo amekufa kwa accident Naivasha. That is how close it is to me. Mtu mmekula na yeye, mumekaa meza moja, mumewachana, unaenda nyumbani, asubuhi unaambiwa hayuko tena. It touches me personally.
Hivyo ndio vile spika wa bunge kuu ya Kenya anaomboleza pale Mheshimiwa Cyrus Jirongo mwenda zake mwenye sahii anafanyiwa misa katika Pentecostal Church moja pale Nairobi. Kisumu Woman Representative Ruth Odinga has reiterated her firm rejection of rumors about backroom deals to sell or merge ODM party. Amesema ya kwamba hakuna kitu kaa hicho eti ODM inaungana na chama fulani ama ODM inauzwa. Amesema ya kwamba chama cha ODM inatakikana, there is need, hiyo ni inatakikana ibaki na umoja na iwachane na maswala ya kuchukuliwa kuwa chama cha mtu kimoja, eh? Na akajaribu akaendelea kusema kwamba yeye ameambia wananchi kwamba political negotiations undertaken so far by the party have been done on a united front. Kumbe kuna maongeo pale. Ruth Odinga alikuwa anasema hayo. Mheshimiwa Caleb Amisi pia amesema kwamba serikali jaribu sana mtafutie vijana ama watu wenye wanatoka katika magereza baada ya mfungo na wametoka na kazi fulani fulani yenye wamefunzwa pale na wamekuwa highly trained kupata nafasi za kazi baada ya kuachizwa pale. Kiongozi wa Sabaot alikuwa anasema hivi.
Of the government kutoa yeye prison akimpeleka kwa kazi. Because we are not training them ndio waende nje kutarmac. If you are training our youth in prison, we must get them out wakienda kufanya kazi. So ile bill mimi nashughulika ni watu wakitoka kwa prison wako na training, wa serikali inawapeleka kwa kazi direct. Sawa sawa? Kwa sababu hawa ndio watajenga nchi. Haya, kwa kumalizia pia nimeambia warden hapa, wale walicheza hapa nimewapa 10,000.
Hivyo ndio vile Caleb Amisi alikuwa anaongea kuhusu wenye wanatoka magerezani ama katika magereza. Polisi kule Migori pia they have launched investigations into the killing of a Kenyan Defence Forces officer whose body was found at her residence in Suna East. Kuna afisa hapa wa jeshi mrembo mwenye ni miaka 28, Lieutenant Cynthia Awuor Mboya, mwenye alipatikana amekufa kwa bedroom yake katika kijiji cha Nyahera na akiwa na majeraha. So bad. Police have arrested the husband, mother-in-law, the brother-in-law siku ya Krismasi. Mwenye amepatikana amekufa siku ya Krismasi. So bwana yake amezikwa, ameshikwa pale, mama yake bwana yake, yani mother-in-law to the late, na shemeji yake moja. The arrest come as investigations intensify efforts to piece together what happened. Officers revisited the scene and recovered several items they believe may be linked to the case, including clothing suspected to belong to the husband. Police also searches his top shop in town. Police also searched his shop in town, shop ya bwanake, where they reportedly found a panga with suspected blood stains. Two of her mobile phones were also reported missing. The husband told police he had returned home late at night and found the house doors open before discovering her body. Authorities say investigations are ongoing. More suspects could be involved and the motive behind the killing. Akiwa ameua mrembo anaitwa Cynthia Awuor Mboya mwenye ako too young to be killed, very new in the service. Polisi wafanye kazi yao. Hizi ndio vitu inaua watu morali, kwa sababu huyu ni a young heart, a young soul who was very ready to build her country. Kenya Wildlife Service, KWS, rolls out a free park entry offers for Kenyans in festive season. From date today, jana, kuanzia jana mpaka date 31, Kenyans will enjoy free and discounted entry accompanied by parks and shuttle buses at selected parks. So ukiwa tayari kuanza visit parks. The service added that for every 5 passengers traveling in a 5-seater vehicle, one child will be allowed free entry. Usikie hapo. Na ukiingia katika mitandao ya KWS utapata hizi zote. So ni open, Wakenya mwenje mujienjoy katika park zetu. Groups arriving in fully occupied 25-seater buses will receive free entry for 2 adults. While those using 7, umejua hiyo yenye hamja nini, hiyo budget mna transfer kwa kitu ingine. While those arriving using 7-seater vans or 8-seater Land Cruisers will be granted free entry for one adult. Hiyo pesa mnaweza sema hiyo inaendea kwa nyama choma, nyama choma baada ya kutoa park nyama choma 2 kgs ama 2.5 kgs ama 3 kgs. Sio ni Kenya government imefanya vizuri? So hebu ingia katika mitandao alafu uone mambo pale. Kuna kiongozi hapa anaitwa Dennis Waweru anadondokwa kuwa gavana wa kaunti ya Nairobi, kaunti 047. Alisocialize sana na wakaaji wake wa Nairobi pale. Dennis ni mcheshi sana. Na hata akapika chapo. Deno akapika chapo. Deno akapika nini? Akapika chapo. Wakaaji wa Nairobi. Huyo ni gavana wenu in waiting, ha? Na Rais Ruto pia alikuwa kule, William Ruto, rais wa Kenya, anafanya kazi nzuri. Jamaa moja anasema anafanya kazi nzuri. Akiendelea hivi watu wa Naivasha watamuomba aendelee hata baada ya 2032. Upinzani hawana ajenda wala mpango. Hii ni utapeli, ukabila, chuki na fitina. Hii ni aspirant wa kiti cha ubunge wa Naivasha, Dennis Muigai Gaucho, alikuwa anaongea hivi.
Na hiyo wakati ikifika tunakuja kufanya nini? Kuongea, si ndio? Jambo la mwisho. Si mnajua tuko na boss. Ni jirani yetu hapa. Ametuletea barabara. Kabisa. Sasa nyinyi wananchi wa Ndabibi, mnataka tufanye siasa ya chuki, ukabila na kugawanyisha wananchi, ama tufanye siasa ya kuleta maendeleo na kusaidia hawa kina mama na kina mama na kujenga uchumi wa Naivasha? Mnataka namna gani? Siasa ya maendeleo. Siasa ya maendeleo. Tufanye kazi. Kina vijana wapate kazi. Kina mama wafaidike. Tukuze uchumi wa nchi. Si namna hiyo? Wapi makofi ya rais? Si hapo iko sawa? Sasa rais ni jirani yetu hapa. Si ndio? Hata juzi.
Yes, anaitwa aspirant ya MP Dennis Muigai Gaucho. Dennis Muigai nani? Gaucho. Opiyo Wandayi pia alikutana na baadhi ya wanafunzi kutoka Luo Nyanza kwake hapo jana, kwa mambo inaitwa Unity Efforts. Unity Efforts. Prime Cabinet Secretary Bwana Musalia pia amesema ya kwamba Mudavadi, yenda tukawa na referendum ahead of 2027 polls. Yenda tukawa na nini? Na referendum. Referendum. Mama moja pia ameshikwa pale kule Kirinyaga baada ya kufumaniwa ama baada ya kushukiwa kwamba aliua mpenzi wake, Peter Mwangi Munyeki Wanyeki, 52 years, following a dispute that reportedly broke out at a local entertainment joint after the two spent much of the day together. Yenda sasa baadaye jamaa alikufa pale. Fatally stabbing her lover. Alimupiga kisu, kisu, kisu. Ameshikwa pale. Na umejua shida ni kwamba walikuwa wanagombana juu ya 60 bob. Bill. Bill ya 60 bob. 60 bob. 60 bob. 60 shilingi. Kuna madam pia hapa anasema kwamba a married man is more marketable than a married woman, says Dr. Who? Dr. Misati. Dr. Misati kwamba amesema kwamba mwanaume mwenye ako na bibi ni marketable kuliko mama mwenye ameoleka pale. Sikia vile alikuwa anasema, sio mimi, ni yeye. Sio mimi, ni yeye. YANAYOJIRI katika upeo wa siasa, sampuli aina yake, tukifunga mwaka.
A married man is more marketable. Did you know that? But a married woman is not. That's the reality. You go apply for a job now, a man comes and he says he's married, people will give him the job because they will say, oh, he's more responsible, he's going to think twice before leaving the job, he can actually
To me hii ni uongo.
taking care of them. They just look at it that way. But a married woman is less marketable. Because people will say, if we have to send her to Italy for a trip, she has to talk to the husband, and they may not accept.
Hii inategemea huyu madam anaitwa Dr. Rose Misati anaongea akiwa angle gani. A married man is more marketable than a married woman. This food for thought. If you ask men, they will totally say no to this statement. Ingia katika mitandao utapatana na hizo zote mambo yenye yajiri. Na pia Donald Trump ameangusha bomb katika ISIS. Kule Nigeria, rais wa United States of America ametuma tu jeshi wake pale na wamefanya mashambulizi makali pale. President Trump order to strike jihadists in Nigeria who have for decades staged attacks, abductions and slaughtered Nigerians in Christian inhabited regions was a surprise move with a clear signal that the US will deal ruthlessly with the perpetrators of killing of innocent people wherever they are in the globe. Closer home in Sudan, the RSF under the command of General Hemedti has been carrying out similar atrocities, persecuting Christians who they have killed in their thousands and displaced many. Despite the RSF's crime against humanity, Hemedti and his troops enjoy unholy ties with Kenya's government, which has allowed them unrestricted arena, including forming a parallel government in Nairobi. If Trump is to employ the same no-nonsense approach to such outlaws, it is only a matter of time before another strike closer home is done. So watu wanauliza, is RFSF next? RFF hapa Sudan ndio watakuwa wa pili ama next on the queue? Mambo ni kama hayo katika upeo wa siasa special edition, wrapping the year in style. Na pia Israel imekuwa taifa la kwanza kutambua Somali Republic kama Republic of Somalia as an independent and sovereign state. The move includes plans for diplomatic ties and expanded cooperation across agriculture, health, technology and economy. Mambo ni mingi sana.
Ndindi Nyoro, mbunge wa Kiharu, has opened up on his last interaction with the President Ruto and his relationship with the former Deputy President Rigathi Gachagua. Ndindi reveals that he last spoke with Ruto before the end of his tenure as chair of the powerful Budget and Appropriations Committee. Now, on his relationship with Gachagua, Nyoro says he has made a decision to avoid political enmity, noting that he considers Gachagua a friend and he opposed discussions around impeaching him. Now, US do not recognize Somaliland as after Israeli Minister Benjamin Netanyahu signaled support for the move. President Trump says, sisi hapana tambua hiyo taifa ya Republic of Somaliland. Sisi hapana tambua kama United States of America. Na pia leo kuna ile shughuli ya kufanyia Jirongo misa pale katika Nairobi. Inaitwa Nairobi what? Pentecostal Church. Misa inaendelea pale ya mwenda zake Mheshimiwa Cyrus Jirongo. Misa inaendelea pale na mwili iliingizwa pale risari moja iliyopita. Naona mabibi zake wote tatu wanatoka katika gari moja pale. Dress code ni black. May his soul rest in peace. Hii mambo ya grade 10 learners wenye wanatakana wa join senior secondary inaleta tu shida sana, kwa sababu wengi wali appeal kwa the schools mahali walipewa intake pale, lakini hawafurahii. So thousands of grade 10 learners seeking a change in their senior secondary school placements have hit a roadblock after the Ministry of Education declined close to 24,000 review requests midway through the exercise. Education officials say the high number of rejections is linked to strict placement rules and limited space in highly sought after schools. A report by the Daily Nation, by the fourth day of the 7-day review period, more than 86,000 applications have had already been reviewed out of the 100,000 submitted. Of the 62,000 requests were approved, leaving nearly a quarter unsuccessful and forcing affected learners to explore other what? Other mechanisms. Mambo ni nyingi katika 89.2 FM, Asili Yetu Special Edition. Balozi, usikae mbali kwa sababu tunaendelea. Freedom is coming tomorrow. Sarafina, this South African lady, tukikumbuka up to 1994 pale, Isn't it? Wakati South Africa ilipata independence. Freedom is coming tomorrow. Freedom is coming tomorrow. Sarafina. Freedom is coming tomorrow. Wimbo wake Sarafina inaenda hivi.
Teenagers are building businesses with AI, while the only AI you know is Chat.
Vibe with J.
Mayibuye! I-Afrika! May our children rest in peace.
Ashes to ashes, dust to dust.
Freedom is coming tomorrow. Get ready, mama, prepare for your freedom. Freedom is coming tomorrow. Get ready, mama, prepare for your freedom. Freedom is coming tomorrow. Freedom is coming tomorrow.
Waiting for Mandela. My people, today I am free. I am free because you never forgot me. The day is coming when we will all be free. Free from hatred, free from fear, free from killing. You are young. You will live to see the day. And if I don't live to see the day, you better believe it. I'll be there. This is my home, and I'm home to stay.
Freedom is coming tomorrow.
Get ready, mama, prepare for your freedom.
Freedom is coming tomorrow.
Get ready, mama, prepare for your freedom.
Freedom is coming tomorrow.
Yeah, mama. Yeah, mama. Yeah, mama.
Balozi, wacha nitafute version yenye iko a bit clearer. Freedom is Coming Tomorrow by Sarafina, eh? Mwanadada kutoka kule South Africa. Freedom is Coming Tomorrow. Wacha nitafute clearer version of Freedom is Coming Tomorrow.
New Nice and Lovely Lemon Lotion.
Freedom is Coming Tomorrow by Sarafina. Hata we balozi, chenye kina kukwaza pale, freedom is coming tomorrow. Never give up, huh? Never give up, huh? Freedom is coming. Not long ago, freedom will be coming. Balozi.
Freedom is coming tomorrow. Wimbo nzuri sana. Hii huwa inachezwa wakati wa International Youth Day. Very nice song pale. Sarafina, a freedom fighter, nyakati zile. Mwaka umeisha, we say thank you to the Lord. 3 days to the end of the year. Kama upeo wa siasa tunasema ya kwamba thank you very much kutupea company tangu mwezi wa kwanza mpaka imefika mwezi wa 12. Na yale yote yenye tumefanya ya mwaka yenye haikukufurahisha, tunaomba msamaha. Yenye ilikufurahisha, keep it so in the year 2026. Ndiposa Enoch Jonas pia anasema, wacha, acha nivimbe. Acha nivimbe. Kama ni nzuri, usipake rangi. Kama ni mbaya, paka rangi. Enoch Jonas, ha? Enoch Jonas anatuambia kwamba tufanye nini? Kama ni nzuri, usipake rangi. Kama ni mbaya, paka rangi. Zote tisa, keep it 89.2 FM.
Kini Records.
Nataka hii nyimbo ibambe. Oyo, oyo. Kwenye spika zao kote ibambe.
Balozi umetupea company tangu saa 5 mpaka sasa imefika saa 8. Mi nasema kwa heri katika kipindi ya siasa. Tutakutana tena next week Saturday, na Mungu azidi kukulinda na akupe afya nzuri sana katika mwaka ujao wa the year 2026. Those that never worked, there's always tomorrow. Never give up, never give up, never give up. Imagine Kenya kama inge give up eti kwamba tulikuwa colonized. Hapana. Never give up. Anything that happened at the family level, at your work level, at your business level, at your study level, on your health level, in your faith level, in any level you are umehusika nayo that never pleased you, that never worked well, never give up. There's always the following year, and that year is the year 2026, yenye tunaingia katika siku 3 zijazo. So keep it 89.2 FM radio yetu, enjoy vipindi vyetu vyote even in the coming year. Enoch Jonas anasema acha nivimbe, hata kama ni nyumba ulijenga, hata kama ni masomo ulimaliza, hata kama ni grade ilichange, umetoka grade umeenda hii, hata kama any project you did, Hata life hii Mungu amekupea, si uvimbe kidogo jamani.
Ayaya, nataka hii nyimbo ibambe, oyoyo, masikioni mwao kote ibambe, wasikie.
Wenye mmenipea company tangu saa 5, thank you very much. Keep it 89.2 FM.
Hivi kwa nini nijibane na hali Mungu amenibariki? Kwa nini mimi nijibane bane na hali Mungu ameniinua? Kwa nini niufiche uponyaji ambao Mungu amenitendea? Kwa nini niogope kushuhudia eti nawaogopa watu watanisema? Wanadamu ni wanadamu tu, huwezi kuwaridhisha. Ukiwa unaumwa watakusema, ukiwa ni mzima watakusema, ukiwa masikini watakusema, hata ukiwa tajiri watakusema. Wanadamu ni wanadamu, huwezi kuwaridhisha. Kwa nini niishi kinyonge ikiwa Mungu wangu amenitendea?
Acha nivimbe, ninavimba.
Yesu kanitendea, Yesu kanibariki, Jeuri yangu ni Yesu, kiburi changu ni Yesu, Najivunia Yesu, mimi kuishi kwangu ni Yesu, Hata kama wamenuna, Mungu kanitendea makubwa, Najivunia Yesu, hata kama wamekasirika, Acha nivimbe, vimbe, vimbe, vimbe.
Acha nivimbe, ninavimba. Acha nivimbe, ninavimba. Acha nivimbe, ninavimba. Acha nivimbe, ninavimba. Acha nivimbe, ninavimba.
Rafiki yangu kuna rafiki yangu amepata tu mtoto mgeni, mtoto amezaliwa. Rafiki yangu Ameja, Wilson Ameja Midenga, pongezi sana na mkiwa na nyanam hapo, Rose Akinyi, mtoto tu sahii anapelekwa nyumbani. I wish the baby boy all the best in his life. Amesema ya kwamba amemname nani? Baba Raila Amolo Odinga. Ameja, nimefurahi sana. Peleka mtoto nyumbani, tutaonana hapo baadaye. I wish the new baby boy in town all the best in his life. I grow up na afikishe miaka 102. Thank you very much. Ameja, one of my best friends katika hii county ya Nakuru.
Kwenye kambi ya watesi wangu najua ni vilio, kwenye kambi ya adui zangu najua wamenuna. Hata Penina alinuna aliposikia.
Watoto tu wote wenye wamezaliwa. Naona wengine walikuwa wanakuja triplet, wengine double double, wengine single single. Wamama wote, wazazi wote, all the fathers, all the mothers wenye mumebarikiwa katika hiki kipindi cha Krismasi tangu juzi 24th mpaka sasa imefika 27th, mpaka sasa tunaelekea end of the year. Watoto wote wenye mmezaliwa during this period, we wish you baby boys, baby girls, All the best. Mungu awalinde na awajalie.
Samueli kazaliwa. Usishangae walionuna wewe kuolewa. Usishangae walionuna wewe kupata kazi. Hiyo nafasi Mungu amekupatia wewe vimba. Unasubiri nani akupe raha? Ndugu yangu we, raha jipe mwenyewe, usingoje kupewa na watu. Watu wana maneno ya kujeruhi na kuumiza mioyo. Usingoje kupongezwa, wewe jipongeze mwenyewe. Hata kama umejenga chumba kimoja, tembea kibabe. Chochote Mungu amekutendea, mshukuru kwa nyimbo. Mimi kwa haya Mungu amenitendea, ninavimba.
Acha nivimbe, ninavimba.
hata kama wamenuna, Mungu kanitendea makubwa.
Acha nivimbe, ninavimba.
yani kama roboti kwenye movie, Kuishi kwangu ni Yesu.
Acha nivimbe, ninavimba.
kiburi changu ni Yesu,
Pia management yetu ya redio yetu ikiongozwa na Ogola Mjomba, Triple M, Moses Munyoki Mwendwa, wafanyikazi hapa tu wote, James Mbulo, Eli son of Njeri, Kezia Onsongo, Lucia Linsi, the presenter Kunan, wote watangazaji, hata mainterns wenye tuko nao hapa. I wish you a very strong finish. Hii inaitwa strong finish and a blessed year 2026. Mafani wetu wote wenye wanatusikiza kila siku, wanatutazama kila siku, wenye tulifanya biashara katika mwaka huu wote, we wish you all the very best, all the very best katika the year 2026. We step there in style na heko zote tunapea Mwenyezi Mungu, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, ndio mfalme, ndio the Holy Trinity ndio ilituongoza. Mungu ameambia Zerubabeli katika Zakaria 4:4 kuendelea kwamba the angel told Zerubbabel ya kwamba you will succeed not by military power or by your own strength, by the Spirit of the Lord. Hey, hata sisi, si we made it by the Spirit of the Lord. Katika jina safi ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Najivunia Yesu.
Acha nivimbe, ninavimba.
hata kama wamekasirika, Ni Mungu ametenda.
Acha nivimbe, ninavimba.
ni Mungu amefanya, Kwa hizi baraka zake.
Acha nivimbe, ninavimba.
kwa haya matendo yake, Vimba, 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 tembea kibabe.
Vimba.
Umepata gari, hey, umejenga nyumba, umepata kazi, umemaliza masomo, umesafiri salama, umepata mafanikio, umeponywa magonjwa, biashara zinaenda. Unataka nani amshukuru Mungu kwa niaba yako wewe?
Vimba.
Mimi kwa haya Mungu amenitendea, ninavimba.
Acha nivimbe, ninavimba.
hata kama wamenuna, Mungu kanitendea makubwa.
Acha nivimbe, ninavimba.
Januari to December, Kuishi kwangu ni Yesu.
Acha nivimbe, ninavimba.
kiburi changu ni Yesu, Najivunia Yesu.
Acha nivimbe, ninavimba.
hata kama wamekasirika,
Na pia nasalimia rafiki yangu sana, Catholic Diocese of Nakuru, Bishop Cleophas Oseso. Huyo ni one of my city fathers. Huyo lazima nitambue. Bishop Cleophas Oseso, that's one of my city fathers. Pia Reverend Edward Kioko wa Jesus Winner Ministry, another one of my city fathers. One of my city fathers. Mungu awalinde, awakinge, awakinge kabisa. My family, bibi pale Josephine, son Boniface, son Victor, daughter Irene Stephanie, na marafiki wangu wote wa Nakuru, mnajijua. Mungu awalinde na mvuke salama.
Ni Mungu ametenda.
Acha nivimbe.
Ni Mungu amefanya.
Baraka zake. Acha nivimbe kwa haya matendo yake. Ninavimba. Ewe Bwana wangu, wajibu wewe